Katika wizara yetu ya usalama na mambo ya ndani hapa Kasipul tuko na divisions mbili zimekuwa gazetted, hazijakuwa operationalized, na kupitia kwa amri ya rais, kupitia kwa ofisi yako, kwa sababu hii mambo tulifanya ukiwa waziri wa usalama, kupitia kwa hiyo mwelekeo tuko na divisions mbili zilikuwa gazetted, hazijakuwa operationalized. Tuko na locations mbili pia hazijakuwa operationalized. Alafu tuko na sub locations nne hazijakuwa operationalized. Kwa chini ya mwezi moja ijayo tutakuwa tumezi operationalized ili wakaaji wa hapa Kasipul wao wanaweza kupata huduma kamili ya serikali. Wangapi wamekubaliana na mambo hayo? Jambo la pili, kupitia serikali kuu kuna program ya elimu na kuna program ya mambo ya afya, na tunahimiza wakaaji wa Kasipul na wakaaji wa Homa Bay wazidi kujiandikisha kwa SHA ili tukipanga mambo ya afya ya Wakenya wengine, watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay pia wakuwe wameshughulikiwa vilivyo. Jambo la mwisho ni kwamba tuko na viongozi na wamefanya kazi mzuri hapa Homa Bay. Vile vile tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais William Ruto, na kuna mambo mengi amefanya hapa Homa Bay. Kuna mambo ya barabara, kuna mambo ya sitima umezungumzia, zaidi ya bilioni 2 saa hizi ametoa ili familia zaidi ya 26,000 wapate stima. Kuna barabara kutoka Adiedo inakuja hapa Karabok. Karabok iko hapa Kasipul, imefika 20% na contractor ako kwa site, na najua ukirudi kwa safari ingine utapata nafasi ya kutembelea na kuinspect hiyo project. Kuna barabara inatoka Kadel Kanyadhiang inakuja center Kilusi Opanga. Hizi ndio mambo rais wetu President Ruto anafanya kwa watu wa Homa Bay na watu wa Kenya, na ndio kwa sababu tukiongea mambo ya uchaguzi inakuja, tuko na hakika that wakati wa Kenya wengine watampatia nafasi ya kurudi kwa awamu ya pili, wakaazi wa hapa Kasipul na Homa Bay wanasema aje? Jo Kasipul wacho nang'o?